Tukavunja rekodi ya kumpa Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo. Na hayo ndiyo yatakayokuwa maendeleo yetu. Tunao mahitaji mengi jimbo hili, tunao mahitaji makubwa. Ili tuyapate haya kiurahisi, lazima rais wetu akiangalia Mbozi anaziona kura nyingi za kishindo. Watakaompa mama yangu kura nyingi, mpunga mkono namna hii. Kwa hiyo mwenyekiti pamoja na uongozi wote, nimeomba kura kwa kishindo, na mikutano yote ilikuwa kama mnavyoona mkutano huu. Watu wamejitokeza, watu wametoa ushirikiano, timu kampeni yangu imefanya kazi kubwa, lakini madiwani wangu ambao nilikuwa na wanadi wamefanya kazi kubwa, na viongozi wa chama ngazi zote. CCM oye! Na mipango yangu nikiingia baada ya kesho watakaponitiki ni kuanza kupambana miaka hii mitano, wanamloa wapate lami kwenye barabara zao za mitaa, angalau kwa sehemu ile 2030 nije nitoe hesabu kwa wanamloa, nije nitoe hesabu kwa wanambozi. Wanamichezo wao wanaelewa kuhusu umeme, najua changamoto zote. Kuhusu maji nimeona changamoto zote, kwa sababu nimeenda kila kona, niseme nisiseme. Sasa nikimaliza yote, kesho naongea nini? Nitaongea nini? Mimi nimeongea sana kila kona. Nimwache mwenyekiti wangu, sawa jamani? Nimwache mwenyekiti wangu.
Kwenu kijana Onesimo Mnkondya, mgombea ubunge wa jimbo la Mbozi. Niwapongeze wana Mbozi, kijana mliyemleta ndio kijana mdogo kuliko wabunge wote wa mkoa wa Songwe, lakini ndio kijana ambaye anakwenda kubeba azima ya vijana wa mkoa wa Songwe. Lakini ndio tutamtuma kwa sababu mdogo lazima tumtume, ndio anakwenda kubeba maono na maombi ya mkoa mzima wa Songwe. Na wewe kwa sababu ni mara ya kwanza, usituchiti.